Tusomee hiyo waraka wa Yohana wa kwanza 2:15.
Read for us 1 John 2.
Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
He says, don't love the world or the affairs in the world.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
When you love the world, the love of God is not in you.
Wa dunia wanakuvaa kwao, wanakujiumbua kwao.
The world have their dressing code. They beautify themselves.
Sisi tunaenda tulivyozaliwa.
For us, we walk the way we were born.
Nywele zangu hizi zilizozaliwa na Mungu najisifu nazo.
My hair here, how I was born, I'm proud of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina uhuru.
I have the freedom.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatukatazi mtu, lakini ujue nawe Mungu atakuacha.
We don't deny anybody. But you should know God will forsake you.
Wataka uende kidunia, wa dunia wanavyoenenda ni sawa, hatukuzuii.
You want to walk in the world way, the way the Gentiles walk. It's okay. We don't stop you.
Kila mmoja ana uhuru wa kuabudu, lakini tunapooza harusi tunataka maharusi wawe presentable hapa jukwani, hata huko kwa sherehe huko mfanya ya Mungu huko,
Everybody has the freedom to worship. But whenever we solemnize, we want them to be presentable on the pulpit. Even in the reception, you do what is godly.
si ati mwangoja mmetoka hapa mmeenda kwa sherehe, bado huko ni miracle revival.
You don't go to the reception. That is still miracle revival.
Mkifanya ile ya kinyume na Mungu inaitwa miracle revival.
When you do contrary to, it's still called miracle revival.
Hata huko kwa sherehe, kwa maholu huko kufanyike ya utukufu wa Mungu, maana mkifanya ile kinyume na Mungu, hiyo ndoa haitakuwa na amani,
Even in the reception, the godly things to be done there. Because when you do contrary, that marriage won't have peace.
maana mnaharibu heshima Mungu aliyosema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Because you're corrupting the honor God said. Let the marriage be honored by all people.
Usiseme ndani ya kanisa haya tumetoka nje sasa tufanye unavyotaka.
Don't say in church we are out now. Let's do what we want now.
Tuliona mhubiri mmoja harusi imefungwa vizuri mahali ndani ya kanisa, kwa hall, anaongoza watu kivingine na kuapisha watu kwa jina la Yesu.
I saw one preacher after the wedding being solemnized in church. In the hall, he's leading people contrary and swearing them in the name of Jesus.
Kwani hii pete hii mwaharusi mwenyewe akivika huko nyumbani, ukivika mwaharusi mwenzako pete yako, lakini anawapisha kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
They're doing here. A groom at home, when you put a ring at home, but in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
Unaapisha watu hivi, na kesho wataumana midomo, na kesho watagongana ngumi, na uliwaapisha kwa Roho wa Mungu Mtakatifu.
You are making people swear. Tomorrow they'll go to fight. Tomorrow they'll fist each other. And you swear them in the Holy Ghost for you.
Wewe unawafanya wapi kwa jina la Baba na la Mwana wa Roho na Roho Mtakatifu?
You are making them swear in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Na kesho watalimana ngumi hao, watatukanana kesho, wavunjike kiapo hiki.
Tomorrow they'll fist each other in the house. They'll insult one another and break down this vow.
Mbona unafanya waende kinyume na Roho Mtakatifu?
Why are you making them go contrary to the Holy Ghost? Okay.
Amen.
Amen.
Tunamtaka huyo mhubiri aje atuelezee alifanya hivi kwa nini.
We want that preacher to come here and tell us, why did he do this?
Hata sasa hivi tumemuita aje, atoke huko aliko huko, aje atuambie alijifunza kwa nani.
Right now we've called him to come. Let him leave whatever he's preaching. To come
Je, tangu missionary haya ameyaona?
from missionary, has he seen this?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ni mpingaji namba 1.
These are no apostle leading.
Kumbe yuko hapa anaona hawa hawafanyi vizuri, hapendi Mungu, anakosesha watu kivile.
So he's just here. He's seeing these people are not working well here. He doesn't love God. He's misguiding people. Why?
Halafu anawaambia mwaharusi sasa kuonyesha mnapendana, haya mwaharusi busi busu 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 ndugu.
Then he tells them, as a groom now, to show you love one another, now, you go ahead, kiss.
Na wakashikamana kweli, wanabusiana hapo mbele za watu kwa hall ya sherehe.
Go kiss and kiss. They truly embraced each other and kissed each other before people in the reception.
Maneno yafanywe ndani ya nyumba,
Something to be done in the house.
na ni mhubiri wa Miracle Revival
And this is a preacher in Miracle Revival.
aje atuelezee kwa nini alifanya hivi.
Let him come and tell us why he did that.
Ndio mtaomba mengi, Mungu hafanyi kazi, maana ndani ya mioyo yenu mumeingiwa na kutopenda Mungu.
You'll pray for many. God won't work. Because in your hearts, you don't love God.
Chagueni leo ni Mungu gani mtakaye mwabudu.
Choose today. Which God will you worship?
Chagueni leo ni Mungu gani mtakaye mwabudu.
Choose today. Which God will you worship?
Chagueni leo, chagueni leo, chagueni leo.
Choose today. Choose today. Choose today.
Chagua ndugu, dada, chagua, usitugeuze.
Choose brother and choose sister. Don't change us.
Tuko kwa msingi wa mtakatifu.
We are in the foundation of the founder father.
Maana Yesu alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Because Jesus said, be holy as I am holy.
Haleluya!
Hallelujah.
Haina lazima tuwe wengi, hata wawili, lakini waingie mbinguni.
Now, it doesn't mean even two right here, but they go to heaven.
Lazima. No.
It's enough.
Haina haja. Haina haja tujae hapa.
We don't need to be many. We don't mean to be many.
Hata tumejaa watu 10,000, ni Krismasi, hata tuwe watano, lakini tunatii Mungu, tuingie mbinguni.
We are many, 10,000 here. Christmas, even if we are five, we are obeying God. We get to heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Mungu wa zamani tuliitwa kwenda mbinguni, siku kupotea duniani hapa.
Hallelujah. God of all. We are called to heaven, not walking in the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Read for us.
Tusomee waraka wa Yohana wa pili Waraka wa Yohana kwanza 2:15 tu.
1 John 2:15.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever.
Basi nasema sasa enendeni katika Roho,